Habari za wakati huu mtazamaji wa Sauti Digital, karibu katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Lakini machache kati ya mengi tuliokuandalia kwa siku hii leo ni pamoja na vyombo vya habari kuchochea matumizi ya nishati mbadala, kingo za bwawa za bomoka, raia kadhaa wapoteza maisha nchini Kenya. Na hapo baadaye katika michezo, msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ali aeleza kinago baga kuondoka kwa kocha Abdelhak Benchikha. Hayo ni machache tu kati ya mengi tuliokuandalia katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Atakaye kuongozea gurudumu hili kwa siku ya hii leo, jina langu ni Dennis Samora. Na sasa tuanze uchambuzi wa taarifa zetu tukianzia nchini Tanzania. Serikali imevitaka vyombo vya habari hapa nchini kuendelea kushirikiana na serikali katika utoaji wa elimu kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia katika jamii. Hayo yamesemwa na naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati Daktari Doto Biteko alipokuwa akifungua mkutano mkuu wa 13 wa mwaka wa kitaaluma wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF jijini Dodoma.
Moja ya nishati safi ya kupikia ni gesi. Ndio maana nchi yetu iko mstari wa mbele kuhamasisha matumizi ya gesi ya kupikia na kujiandaa kuondokana na matumizi ya mkaa na kuni ili kulinda mazingira na afya za watumiaji. Tunahimiza pia matumizi ya gesi katika magari CNG kuwa ni rafiki kwa mazingira na ina gharama nafuu kama alivyosema mwenyekiti kwenye risala yake. Ni muhimu sana sisi tuwe mstari wa mbele na tuwe na mpango mkubwa wa kuhamasisha na kuanza kutumia nishati ya kupikia ili tuweze kuokoa misitu yetu na afya za watu wetu. Tayari tunao mpango na tumeanza kusambaza mitungi ya gesi hadi vijijini ambako tunataka mama wa kijijini atumie gesi, aachane na matumizi ya kuni na mkaa.
Naibu Waziri Mkuu Daktari Biteko ametoa wito kwa wanahabari kutumia mikutano ya kitaaluma katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili katika sekta ya habari kwa maslahi ya umma.
Mkutano huu wa kitaaluma unawapa fursa ya kupitia utendaji wenu, kusahihishana, kuonyana, kupongezana na kuweka mikakati yenu jinsi gani mtalinda na kuitetea taaluma yenu hii adhimu. Wanataaluma makini kote duniani huwa na mikutano ya aina hii. Changamoto mnayoiona na kukutana nayo leo kama wahariri, bila shaka mtakapokutana mwakani mtakuwa mmeiondoa hiyo changamoto. Haizuii kwamba zitazaliwa changamoto nyingine, lakini walau kukutana ni afya na kunawafanya ninyi muweze kutatua hizo changamoto wenyewe.
Naye Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema kuwa serikali itaendelea kusimamia uhuru wa vyombo vya habari ili kuchochea maendeleo kwa taifa.
Bali ni kazi kubwa ya uamuzi wa dhati wa kuamua kwa makusudi vyombo vya habari viwe huru na ili vitoe mchango mkubwa katika kukuza utawala bora na utawala wa sheria hapa nchini. Sisi serikali toe ahadi tutaendelea kulisimamia hili ili kuhakikisha kwamba waandishi wa habari na vyombo vyao vya habari vinafanya kazi kwa utulivu bila kubugudhiwa na mtu yoyote, ili mradi havivunji sheria na taratibu ambazo tumejiwekea wenyewe.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Deodatus Balile amesema kuwa mkutano huo ni muhimu kwa wanahabari katika kutekeleza majukumu yake ya ndani ya jamii.
Kila mwaka Jukwaa la Wahariri Tanzania tunakuwa na mikutano miwili. Upo mkutano wa kitaaluma ambao leo utatufungulia na mkutano mkuu ambao hufanyika kati ya Oktoba na Novemba kila mwaka. Katika mkutano wa kitaaluma retreat, huwa tunapitia kazi za kitaaluma tulizozifanya, uhai wa taaluma, mazingira ya kazi, matatizo na fursa zilizopo katika jamii tunayofanyia kazi, na tunapendekeza suluhisho. Suluhisho lenyewe linakuwa ni kwamba tunajiwekea malengo ya jinsi ya kutimiza wajibu wetu wa kitaaluma katika mwaka tunaouanza wa kitaaluma. Leo tunaanza mwaka mpya wa kitaaluma kwa waandishi wa habari hapa nchini, kwamba tuwe na ajenda zipi kama vyombo vya habari kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na amani, utulivu, umoja na maendeleo ya kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja na nchi kwa ujumla.
Mbunge wa jimbo la Maswa Mashimba Ndaki amesema kuwa vituo jumuishi vya mahakama vimesaidia kwa kiwango kikubwa katika upatikanaji wa haki katika jamii. Mbunge Mashimba ameeleza hayo hii leo bungeni jijini Dodoma alipokuwa akichangia mapendekezo ya bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria kwa mwaka wa fedha 2024-2025.
Vituo jumuishi vya mahakama ICJ. Vituo hivi kwa kweli vinatufaa sana sisi wananchi, kwa sababu vituo hivi vina mambo mengi. Kikuta kituo kinaitwa kituo, maana yake hapo kuna mahakama ya mwanzo, kuna mahakama ya wilaya, kuna mahakama ya mkoa, kuna mahakama kuu, na wakati mwingine mahakama ya rufaa inaweza ikatumia vituo hivi jumuishi kufanya sessions za mahakama ya rufaa. Wananchi wataendelea kupata haki zao kwa karibu na kwa gharama kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo.
Mbunge Mashimba pia ameshauri serikali kupitia upya mchakato wa upatikanaji wa haki baada ya kumalizika kwa kesi ili kuwawezesha wananchi wengi kupata haki yao kwa wakati.
Ni mchakato wa kupata haki baada ya kushinda kesi. Mchakato huu kusema ukweli, baada ya mchakato wa kesi kuisha na mtu anatakiwa sasa apewe haki yake, mchakato ni mrefu sana. Inabidi afungue tena kesi kwa msajili wa mahakama kupata hiyo haki yake. Inabidi tena aweke wakili kama ana uwezo wa kufanya hivyo, au aanze kusafiri kupata haki yake aliyopata mahakamani kwenda mahakamani tena. Sasa mlolongo wote huu naambiwa uko kisheria. Sasa lakini hii sheria sinawezi kabadilishwa, kwa sababu kusema ukweli mlolongo huu unawanyima haki wananchi wetu wengi mno.
Naye mbunge wa viti maalum mkoa wa Kilimanjaro Shari Raymond ameitaka serikali kuendelea kuchukua mikakati mbalimbali ya kumaliza mrundikano wa kesi katika mahakama zote hapa nchini.
Kumaliza mrundikano wa kesi katika mahakama zetu. Na hapa nitaenda moja kwa moja kwenye kesi za mauaji. Kesi hizi zimekuweko muda mrefu na zinawaweka wale washtakiwa kuwa kwenye hali ya suspense, hali isiyojulikana, hali ya sintofahamu. Mshtakiwa anaumia, familia inaumia, na wale waliomshtaki pia wanaumia sana, kwa sababu kama ni mtu wao ameuawa. Sasa kama ameuawa, hukumu ni auawe.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Madaba Dr. Joseph Kizito ameshauri serikali kuendelea kuboresha mazingira ya upatikanaji haki kupitia mahakama ya Tanzania.
Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya utoaji haki kwa wakati kwa Watanzania walio wengi. Mahakama zetu zimekuwa zinatumia muda mrefu sana, moja, kunukuu mwenendo wa mashtaka, lakini pia kunukuu hukumu, lakini pia pale ambapo wateja wetu ambao ni Watanzania wanahitaji tafsiri kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine kwa haraka, imechukua muda mrefu sana.
Sudani imeomba mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu kile inachokiita uchokozi kutoka kwa Umoja wa Falme za Kiarabu kwa madai ya kuwasaidia wanamgambo wanaopambana na jeshi la taifa hilo. Kwa mujibu wa chanzo cha kidiplomasia, mwakilishi wa kudumu wa Sudani katika Umoja wa Mataifa Al Harith Idris amewasilisha ombi hilo kutokana na utoaji wa silaha na vifaa kwa wanamgambo wa RSF. Aidha, katika barua iliyoelekezwa kwa Baraza la Usalama wiki iliyopita, Wizara ya Mambo ya Nje ya Umoja wa Falme za Kiarabu umekataa shutuma za Sudani na kusema madai hayo ni ya uongo na hayana msingi wala ushahidi wowote wa kuaminika wa kuyathibitisha. Kwa miezi kadhaa, jeshi la Sudani limeshutumu Umoja wa Falme za Kiarabu kwa kuunga mkono kikosi cha wapiganaji cha RSF, madai ambayo Falme za Kiarabu inayakanusha. Takribani watu 42 wamefariki baada ya bwawa la Kijabe kuvunjika kingo zake kufuatia bwawa hilo kujaa maji kutokana na mvua inayoendelea kunyesha katika eneo la Mai Mahiu katika taifa hilo. Kulingana na gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika, amesema kuwa idadi hiyo ni Kadirio na miili zaidi inahofiwa kukwama kwenye tope wakati wa shughuli za uokoaji zikiendelea. Aidha, Gavana Kihika ameongeza kuwa maji hayo yameharibu barabara kuu ya Nairobi Nakuru na kuyasomba magari ya uchukuzi likiwemo basi lililokuwa na watu 60 ambapo hatma ya abiria hao haijulikani. Kufuatia hali hiyo, serikali ya Kenya imeahirisha ratiba ya kufungua shule hii leo baada ya likizo kote nchini hadi tarehe 6 mwezi ujao. Waziri kiongozi wa taifa la Scotland Humza Yousaf amejiuzuru wadhifa wake hii leo kabla ya kufanyika kwa upigaji kura mara mbili za kutokuwa na imani naye ambazo zingeweza kuiangusha serikali yake inayoongozwa na chama cha Scotland National Party SNP. Uamuzi huo umejiri baada ya waziri huyo kufuta makubaliano ya ushirikiano kati ya chama chake cha SNP na chama cha kijani cha Scotland wiki iliyopita. Aidha, kiongozi huyo amesema kuwa alipuuza maumivu aliyoyasababisha kwa kusitisha bila kujali makubaliano ya kugawana madaraka na chama cha kijani katika bunge la taifa hilo. Yousaf ameiongoza Scotland kwa miezi 13 pekee baada ya Nicola Sturgeon kutangaza hafla ya kujiuzuru baada ya miaka 8 ya uongozi, huku bunge la taifa hilo likibakiwa na siku 28 kuchagua kiongozi mpya. Na sasa tutamatishe mkusanyiko wa taarifa zetu kwa kuangazia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ali amesema kuwa ni huzuni kwa timu hiyo baada ya aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Abdullah Benchika kutangaza kuachana na kikosi hicho. Ahmed Ali amesema kwa sasa kikosi cha wanamsimbazi kitakuwa chini ya makocha wa muda Juma Mgunda na Seleman Matola, huku kibarua cha kwanza cha makocha hao ni katika mchezo dhidi ya Namungo FC siku ya hapo kesho.
Ubora aliokuwa nao, lakini vile vile Mwalimu Juma Mgunda ni mwajiriwa wa Simba Sports Club. Taarifa ambayo imepokelewa kwa majonzi na simanzi kubwa kwa wanasimba, na sio tu kwa wanasimba, hata viongozi wa Simba vile vile wengi ama wote tumesikitika kuondoka kwa Mwalimu Abdelhak Benchikha. Tuliamini kwa ukubwa aliokuwa nao, uzoefu aliokuwa nao hasa katika soka la Afrika na ubora aliokuwa nao, lilikuwa ni chaguo sahihi la kuifanya Simba kuwa miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Na mwalimu kuondoka duniani kote ni jambo la kawaida, hasa mwalimu anapohitaji kuondoka. Tuna kibarua kigumu kesho dhidi ya Namungo, kwa hiyo tumelipumzisha kwanza. Tukishamalizana na Namungo tutaendelea na sherehe zetu za kutwaa ubingwa wa kombe la Muungano.
Na kwa nukta hiyo ndivyo tunavyotia nanga katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Denis Samora.